Anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, wakati mwingine ndoa inaweza ikaozeshwa bila ya kutaja mahari. Wakati mwingine ndoa inaozeshwa bila ya kutaja mahari, sio kama tunavyoficha sisi, eh? Sie tunaficha pale katika akidi. Ndoa inaweza ikaozeshwa kabisa, mahari hayajulikani. Mtu nikamwambia nimekuozesha binti yangu, nimemuoa binti yako, ndoa ishakamilika hapo. Tumefahamiana? Sasa wamekwenda nyumbani bibi na bwana, mahari yangu nitakupa kiasi gani? Mahari yako nitakupa nyumba. Ah, ndogo, mie sitaki, ukitaka nyumba mbili. Tunafahamu kesi inaweza ikafika mpaka kwa kadhi, lakini mtu anaweza akaolewa akenda kwa mume, mahari hayajatajwa. Sasa ndio Allah anatuambia famastamta'tum bihi minhunna, kile ambacho mtakuwa mmeshastarehe shafanya taladhudhi kutokana na hao wanawake, faatuhunna ujurahunna, haiwi ndio bure, wapeni mahari yao. Faatuhunna ujurahunna, wapeni mahari yao. Faridhatan, ay faradha Allahu faridhatan, Mwenyezi Mungu amewajibisha hilo. Ay faradhaha Allahu alaikum, amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu lenu kwa kauli yake katika aya ya 4 An-Nisa, wa atu nisaa saduqatihinna nihila, wapeni wanawake mahari yao. Ile nihila yani ni zawadi, nihila bahashishi, nihila kitu kitamu cha kuburudisha moyo wa mke, sio kumnunua mke. Maana usione umetoa laki zako 3, 5, milioni 2 ukaona kama umeuziwa yule. Ile nihila, zawadi, bahashishi Mungu mwenyewe kaweka ili kutengeneza mahaba na mawadda. Basi shafahamu, eh? Huwacheka sana mie watu wanaojifanya masheikhati. Unataka kuolewa? Mimi nataka kuolewa, lakini mie mahari yangu msahafu tu. We nani, mbona jidogesha wewe? Msahafu katika maana ya mahari sio haufai, lakini sio Mungu amesema wa ataitumuhunna qintara. Msahafu unakwenda kwa mume alafu akudharau, ukinisumbua chukua msahafu. Umefahamu, eh? Wala sio ucha Mungu huo. Bwana Mtume alimwambia yule bwana katafute mahari kwa yule mke aliyokuja kujitaka kwa Bwana Mtume aolewe naye. Mtume akamwangalia ikawa hakupenda bodi lake. Umefahamu? Akamtokea mtu mwingine, ya Rasulullah, in lam takum bika haja fazawijiniha, mie niozeshe unshaoza. Akaambia basi nenda katafute mapesa huko. Kahangaika, akenda akirudi, mpaka hata pete ya chuma huna, ndo sina. Akaambiwa haya, sasa umehifadhi kiasi gani katika Qur'an? Maana mpaka pete hana, ndipo alipoulizwa umehifadhi kiasi gani katika Qur'ani, akasema sijui na Suratul Baqara na Ali Imran, basi nimekuozesha mahari yake, kamsomeshe hiyo Qur'ani. Wewe unafikiri mtume alikuwa hajaiona Qur'ani mpaka akamwambia akatafute japo pete ya chuma? Sijui mnanielewa? Mimi nataka msala tu, kwani pa kuswalia huna? Umefahamu, eh? Tayib, faatuhunna ujurahunna faridha, wapeni mahari yao. Na hili neno ujura isifahamike kama ni mshahara, eh? Mahari wapewe. Wala junaha alaikum fima taradhaitum bihi min ba'di alfaridha, hakuna madhambi, hakuna ubaya, si haramu.
Fala junaha alaikum, hakuna madhambi, fima taradhaitum bihi, katika kile ambacho mmeridhiana baina ya wake na waume, mmeridhiana, min baadi lfaridha, baada ya mahari kutolewa, yameshazungumzwa, bwana kashayatoa, akaamua bibi, kwa namna unavyonifurahisha bwana wewe, hizi 500,000 nakupa wewe mume wangu katika mahari yangu. Umefahamu eh? Si vibaya kupokea, ukapewa ukapokea. Lakini jana tulisema hapa, wakati mwingine hawa wenzetu wakikupa kitu, siku ukimkera mpaka Sauti ya Tanzania Zanzibar, vipi, nilikuwa nimempa mpaka pesa yangu ya mahari, viatu alivyokuja hapa ofisini nimemnunulia mimi, ile kanzu aloswalia Idi nimemnunulia mimi. Sasa mie hilo kusema ukweli silipendi sana. Usiwe sana wa kupenda dezo dezo, unadhalilika. Umefahamu eh? Muangalie kwanza mke mwenyewe anayekupa mcha Mungu. Mwingine anakupa usioe mke mwingine hivyo, siku ukenda kuoa mke mwingine utakiona cha moto, utakashifiwa. Tumefahamiana? Wala junaha alaikum fima taradhaitum bihi min ba'di alfaridha, baada ya mahari. Ay la ithma alaikum fima asqatna, katika kile watakachokitoa na kukiangusha, minal mahari biridhahunna, kwa kuridhika wao wenyewe. Kakaulihi, kama kauli yake Allah katika Suratu Nisai hiyo hiyo aya ya 4, fa in tibna lakum an shay'in, wakipendezeshwa kwenu kutokana na chochote kile wakaamua kutoa, minhu, katika hayo mahari, nafsan, nafsi zao zikafurahishwa, fakuluhu, kuleni, hani'an maria, hicho mnachopewa ni halali, hakina mashaka. Kama ahali wako katoa sehemu ya mahari yake akaamua kukupa, hakuna ubaya. Hiyo yote ni katika kutengeneza ukaribu, furaha, mapenzi. Wanasema ukitaka kujenga mawadda uwe na tabia ya kutoa. Shafahamu? Uwe na tabia ya kutoa. Ukiacha yale mapembe ya wajibu yale na madagaa ya wajibu yale, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Haya ni wajibu, lazima ujipinde uhakikishe mapembe yanaingia ndani. Lakini kuna vitu vingine vya kutengeneza mawadda. Umerudi sokoni, umekuta kocha la zabibu, jitahidi na wewe ununue. Siku yake umerudi umekuta muhindi, mnunulie muhindi uliochomwa. Siku yake umepita meli tano, umekuta vipande vya pweza, mwambie muuza pweza akufungie. Siku yake umefanya kazi vizuri huko zege, umeumia vizuri, umefahamu. Hebu pita mahala anapouzwa kuku kanunue wa kuvumbika, alafu unamwambia mke wangu fumba macho, akija tu special for you. Umefahamu? Akifungua anamuona kuku, mboni kuku wenyewe kapikwa hata hajatumbuliwa. Unaambiwa we mtizame tu humo ndani. Umefahamu? Vitu kama hivi ndivyo vinavyotengeneza mapenzi, ndivyo vinavyotengeneza mawadda. Na Mwenyezi Mungu amesema hivyo, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ili upate utulivu ni lazima ndoa yako iwe na mawadda, mapenzi ya kweli na kuoneana huruma. Ukiambiwa leo mume wangu sijisikii, usilazimishe, utapanda gari isokuwa na konda. Umefahamu eh? Milango inaweza isifungwe, lakini akikwambia leo mie sijisikii, mwambie hata mie nilikuwa nakutizama tu, nilikuwa nataka usichukie mke wangu, kumbe umebanwa kweli. Lakini kesho ukisema leo Vipi leo? Utamwona anapiga yeye mlango, twende twende dereva. Umefahamu? Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kana aliman, Mungu anajua, sifa yake ni kujua. Haya aliyotuelekeza katuelekeza kutokana na ilmu. Inna Allaha kana aliman, Mungu ana sifa ya ilmu. Hakima, Mungu ana hikma. Kwa nini amesema lazima tutoe mahari? Kuna hikma maalum, hata kama wewe hujaifikia. Sawa eh? Ay aliman bimasalihi libadi, Mungu anayajua maslahi yetu sisi waja, lenye maslahi kwetu Mungu anayajua. Hakiman fima sharaa lahum, aliyoyaweka haya Mungu kuwa sheria ameyaweka kwa hikma maalumu minal ahkam. Allah anawajua viumbe wake, wengine amewatihani kwa kipato kidogo. Anasema waman lam yastati minkum taula, na yule ambaye Mungu hakumpa uwezo wa kimahari, an yankiha almuhsanati, wa kuoa wanawake waungwana. Mungu amemnyima uwezo wa kuoa wake waungwana, hana uwezo huo. Almuuminati, wanawake walio waumini. Anasema basi famimma malakati aimanukum, basi waoweni wale wanawake ambao imemiliki mikono yenu ya kuume. Kama mtu ana mtumwa atosheke na mtumwa wake. Kama mtu hana mtumwa basi akaoe mtumwa wa mtu. Lakini mpaka kuja kuruhusiwa kuoa mwanamke mtumwa kwa kushindwa mahari ni kwa yule mwenye kuchelea. Asipokuwa na mwanamke anaweza akapotea njia. Sawa eh? Liman khashiya al'anata minkum, kwa yule mwenye kuogopea zinaa ndio anaruhusiwa kuoa mtumwa. Kwa nini tunakatazwa tusioe watumwa? Kwa sababu ukioa mtumwa wa mtu, wale watoto utakaozaa kwa mtumwa yule ni watoto wako, lakini ni watumwa wa yule bosi wa yule mtumwa mwanamke uliooa eh? Kwa maana hiyo watoto wako anaweza akawauza yule bosi wa yule mtumwa ambaye yule mkeo, umefahamu? Kwa sababu mama ndiyo anayewabeba wale watoto. Nafasi ya mama inakuwa ndiyo nafasi ya wale watoto, hawawi nafasi ya baba katika uungwana, wanakuwa na wao ni watumwa wa yule bosi wa mama. Kwa hivyo watoto watakuwa wako, lakini ni watumwa. Na watumwa wenyewe, kwa maana ya watumwa, yule bosi ana uhuru wa kuwauza wote. Mmoja akamuuza Tanga, mmoja akamuuza Mtwara, si mali yake. Kwa hivyo watakuwa watoto wako, lakini huna mamlaka nao kama watoto wa leo eh? Watoto wa leo hatuna mamlaka nao hivyo, tumebakia tu hilo jina la mtoto, lakini mtoto huna mamlaka naye. Ukimchapua wenye mtoto wao wanakuja. Kwa nini ulimchapua mtoto? Wanaye baba yao watoto wa leo, umefahamu? Huyo baba yao mkali kuliko baba wewe. Kwa hivyo watoto wa leo we tena, kwa sababu Mungu kashajalia ukenda kondeni ukapanda, watoto wanakuja, sema tu alhamdulillah wametoka salama. Lakini kiuhalisia watoto wa leo sio watoto wetu, wanaye baba yao.